Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Tunataka kufahamu kwa nini unapulizia dawa kwenye viti vya meli.
Mimi naitwa Adei Tusi Daudi. Niko kwenye kampuni ya Mzee Nyehunge. Changamoto ya ugonjwa tulionao wa corona tunajaribu kujikinga kwa kadri ya uwezo wetu uwezekanavyo. Lakini changamoto kubwa sana mwandishi wa habari aweze kuifikisha huko mbele ni abiria. Abiria unampa sabuni ya kunawa, unaambia ukanao, unampa sabuni ukanawe pale uweze kuondoka ni bure. Anakuambia sitaki bana, mimi sitaki. Unaona kugombana naye inakuwa ni shida. Kwa hiyo ambie labda kidogo serikali isaidie kuhamasisha zaidi. Sio sumu hii, ni kujikinga. Kila kukicha changamoto inaenda inaongezeka, lakini changamoto kubwa sana zingine tumeshazimaliza mpaka tumefikia hatua ya kupulizia dawa. Changamoto kubwa ni abiria, mazingira wanakotoka mpaka kufika huko, ukimnawisha tu kwa mjana anaona kama vile labda ndio sijui nini, ana tesielewi, anakuambia mimi sitaki, yani mpaka mtu analazimika tu mshike mkono uweze kumnawisha aweze kuondoka, na mtu mzima sio mtoto tu.
Labda ni nini kinachopelekea watu wanakataa?
Labda nahisi elimu bado vijijini haijafika vizuri. Elimu ikienda isikalili tu kwa mjini, kwa sababu ndio changamoto kubwa, lakini tambua anatoka vijijini kuja mjini. Kwa hiyo elimu itoke mjini iende kule vijijini. Bai corona labda ni imani na nini, hamna, ni elimu tu uelewa mtu hajawa nao, kwa sababu kitu hajawahi kukiona, labda hata hii sabuni tu labda kwa kule vijijini hajawahi kuiona, anakuta mjini anamwambia kwa muda huo mshtuko bana, ukanawa hapo uondoka, anaona changamoto inakuwa ni kubwa sana. Lakini.
Kwa jina naitwa John Nyangwe Shija, meneja bandari MV Nyehunge Mwanza. Tumepokea maelekezo kutoka Wizara ya Afya juu ya kujikinga na maambukizi ya homa ya corona. Tumepata maelekezo na ushauri wa kitaalamu kwamba lazima abiria wanawishwe mikono kwa kutumia sabuni safi na yenye dawa ili kujikinga na maambukizi. Na tayari tumeshachukua hiyo hatua kwa abiria wetu kama mlivyojionea, tunawatangazia kabla hawajaingia ndani ya chombo, wananawa mikono yao na wanaendelea na safari zao. Pia tuna maelekezo mengine kwamba baada ya meli kufika hapa inapulizwa dawa kwa ajili ya kuua vijidudu vinavyoweza kuhatarisha maisha ya abiria wetu. Vile vile ndani ya meli muda unavyokwenda kuna mafuta specialist kwa ajili ya kama dawa wanapakwa baada ya masaa 3, mtu anapakwa, wanapewa kwa ajili ya kujipaka. Abiria wenyewe wanapakwa bure tu kama ulivyoona hapa. Tunazo kila kitu, sabuni, deto na nini, ni hiyo ni juu ya kampuni. Elimu hiyo imekuwa endelevu kama ilivyo endelevu juu ya utumiaji wa maboya. Ndani kuna video iliyorekodiwa inatangaza juu ya jinsi gani mtu anatakiwa kujikinga na huu ugonjwa.
Kuna utaratibu ambao Wizara ya Afya ilipanga kwamba katika kila kona kama hizi ambazo zinaingiza watu na kutoa watu kunakuwa na madaktari wa kupima joto la mwili la wasafiri. Kwa hapa hali ikoje?
Nadhani kwetu sisi hatujapata hiyo huduma, na tulikuwa tunaomba wizara inahusika iliangalie kwa jicho la pembeni kwamba Nyehunge ni kiunganishi kikubwa na inasafirisha watu kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Hivyo tungeiomba tu wizara hasa kupitia mkuu mkoa wetu wa Mwanza watuangalie na watuletee hiyo huduma.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G